Mstahiki Meya wa Manispaa ya Temeke Abdallah Mtinika amemwagiza mkurugenzi wa manispaa hiyo Elihuruma Mabelya kufikisha ujumbe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa baraza la madiwani la halmashauri hiyo ambalo ndiyo chombo cha uwakilishi cha wananchi kuwa wanalihitaji eneo lao la Temeke Mwisho. Eneo hilo ambalo wakati wa mgawanyo lilikuwa jijini Dar es Salaam lilikabidhiwa kwa halmashauri ya Temeke, lakini baadaye likachukuliwa na wakala wa majengo nchini TBA, huku meya huyo akisisitiza kuwa eneo hilo kuwa ni muhimu la uwekezaji ambalo litaingizia mapato manispaa ya Temeke. Naitwa Mika Ndaba na hii ni taarifa kutokea huko Temeke.
Na naomba hiyo ibaki kwenye kumbukumbu. Eneo la Temeke Mwisho ni letu, ni letu halmashauri ya manispaa ya Temeke. Limechukuliwa, limekwenda TBA, lakini ukiona madiwani wanakumbushia eneo la Temeke Mwisho ndo lilikuwa kama kitovu au roho ya uwekezaji. Mipango mingi ya kuiendeleza manispaa yetu ilikuwa inategemea eneo la Temeke Mwisho, na ilifikia hatua hata tulivyogawana mali kati ya Temeke na Kigamboni, sisi wakati tukigawana kati ya jengo la Mkuki House, sisi tulichagua kubaki na eneo la Temeke Mwisho kwa sababu tulikuwa tuna expectation kuna uwekezaji mkubwa ulikuwa unakuja kufanyika ambao ulikuwa kwa kusikika ulikuwa unafanana na ulivyokuwa Mlimani City, na kwa hatua zilizofikiwa kwa kipindi hicho inaonekana zilikuwa zimekwenda mbali. Kwa hiyo bado wanatemeke tunaendelea kusema kwamba eneo la Temeke Mwisho tunaomba kwa vyovyote itakavyowezekana turudishiwe. Tulijipanga sana na tulijiandaa sana kuhusu kulitumia ipasavyo, na eneo lile halmashauri pia iliwahi changia fidia ya watu waliokuwepo pale kuondoka kwa huko nyuma, ili libaki wazi kwa ajili ya uwekezaji. Lakini tukaja lile eneo tukapokonywa, na tulipokonywa katika wakati ambao tuna matumaini nalo na mipango ya uwekezaji ambayo ilipangwa kufanyika pale ya vitega uchumi, naamini tungekuwa tumepiga hatua kubwa sana. Ila hatuachi kupaza sauti kuhusu eneo la Temeke Mwisho. Ni eneo la wanatemeke kama lilivyo labda eneo la Mwembe Yanga, lakini eneo la Temeke Mwisho ni letu. Na lakini mpaka leo cha kusikitisha, eneo lile hakuna uendelezaji wowote wa msingi unaofanyika. Eneo ni chafu, eneo halitumiki vizuri. Leo tunahangaika, manispaa yetu haina eneo la kujenga stendi kubwa na kadhalika, lakini tuna eneo letu lile pale, na wala tumung'unyi maneno, eneo hilo wamepewa TBA, na TBA mpaka sasa hawaliendelezi, na eneo lile manispaa ndio tulikuwa tunalitegemea, na sasa hivi manispaa yetu ina vitega uchumi, lakini pia sheria sasa imeturuhusu kuwa hata na kuingia katika hati fungani. Kwa mipango ya hati fungani, kama tungelipata eneo la Temeke Mwisho tukiwa na hati nalo, hatukosi wawekezaji wa kufanya mambo makubwa pale, ambapo tutawaachia alama wananchi wa Temeke ambao wametuamini sisi kuwa viongozi wao. Kwa hili hatuwezi kuacha kulisema kuhusu eneo la Temeke Mwisho, mkurugenzi, kwa namna yoyote pakiwezekana kuzidi kuliomba tuletewe, tutafurahi sana sisi wananchi wa Temeke. Kwa eneo la Temeke Mwisho linahitajika na madiwani wa Temeke tufanye uwekezaji kwa kupitia hati fungani. Basi afadhali lichukuliwe, lingekuwa linaendelea. Limechukuliwa eneo bado chafu, tuna basi tupewe hata tupande hata bustani pale, au tuweke basi hata uwanja wa mpira watoto wetu wacheze. Kwa hiyo yote hayo kwa sasa hatunayo. Kwa hiyo tunalisema kwa uchungu kwa sababu sisi tulisacrifice kwa kuacha jengo la ghorofa la Mkuki House. Tukasema Temeke Kigamboni chukueni hilo, sisi tutabaki na eneo la Temeke Mwisho.
Tumebaki eneo la Temeke Mwisho, limekuja limechukuliwa limepelekwa TBA. Na sisi ndo wananchi, na lazima tuseme vitu ambavyo vilikuwa ni vya wananchi wenyewe wa Temeke. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huo kuhusu eneo hilo. Kama pana juhudi ambazo zinaweza kuendelea kufanyika, mkurugenzi, tuzifanye. Hatujakata tamaa. Tunaamini viongozi wetu ni wasikivu. Mheshimiwa Rais ni msikivu, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Bashungwa ni msikivu, lakini pia hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni msikivu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni msikivu na viongozi wengine wote. Tunalitaka eneo la Temeke Mwisho tufanye uwekezaji, hakuna kinachoendelea kwa sasa.